Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Usimfananishe Pantev na hivi anaitwa Pantev eh? Isiwe jina lake natamka vibaya. Dimitri. Usimfananishe yule na Fadlu Davids.
Dimitri ni vitu kwamba Dimitri
Ni vitu vile tofauti. Dimitri ni mashine nyingine ile. Ni mashine nyingine. Fadlu unaweza kusema labda robo, labda amezidiwa, labda tuseme yani Fadlu ni nusu ya yule mshikaji.
Fadlu Davids
Ya Dimitar.
kwamba Dimitari ni hatari.
Ni hatari sana. Mimi nimetazama game zake mbili hizi ambazo amecheza akiwa na Gaborone United. Ni mashine ya kazi ile.
Simba wamelamba dume
Simba wamelamba dume by the way. Tusubiri muda utafanyaje? Utazungumza, lakini ni moja ya makocha ambao ni wazuri sana sana. Naamini kwamba katika nyakati ambazo Simba watarudi kwa kishindo na nyakati hizi chini ya Dimitri. Yeah, of course kwanza Simba wamepata kocha mzuri sana. Wamepata kocha ambaye kwenye mpira wetu wa Tanzania sidhani kama kuna timu ambayo ina kocha wa aina ile.
kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Hamna kwa timu ambayo ina kocha ambaye anaweza kufundisha mpira wa aina ile. Kocha wa Simba ni kocha ambaye kwanza tayari ameshapata experience na soka la Afrika, lakini ni moja ya makocha wazuri sana kwenye pressing. Kama umeifuatilia Gaborone United, ni moja ya timu ambazo zinafanya pressing vizuri sana. Sasa ukiwa una mwalimu ambaye anafanya pressing vizuri na una wachezaji wazuri kwenye kufanya pressing, manake wapinzani wategemee tu kupokea maumivu kwenye kila mchezo ambao wanakutana na Simba.
Wapinzani
Wapinzani wa Simba wategemee kukutana na maumivu kwenye kila mechi ambao watakutana na Simba, kwa sababu kocha mwenyewe ni mtaalamu wa kufanya pressing kimbinu, lakini pia na wachezaji ambao ni wazuri kwenye pressing. Yupo Kibu Denis, yupo Elie Mpanzu, ni wazuri sana kwenye kupressing huku kwenye maeneo ya pembeni. Lakini pia unaona watu kama kina Joshua Mutale, namna ambavyo anafanya movement za kwenda mbele, ana kasi, ana uwezo wa kukaa na mpira. Mtazame mtu kama Jean Charles Ahoua, ana uwezo mzuri wa kukaa na mpira, ana uwezo mzuri wa kupiga pasi. Maanake mwalimu atahitaji tu kuwaingiza wale wachezaji kwenye muundo mmoja ambao utawafanya wote wawe kitu hiki kimoja. Hata kuwa na kazi kubwa sana ya kufanya, kwa sababu mwalimu ni mzuri sana, ana uwezo mzuri, ni mwalimu ambaye ana experience kubwa na mpira wa Afrika. Unajua tunavyosema experience na mpira wa Afrika, ukishafundisha tu mataifa mawili Afrika tayari una experience na mpira wa Afrika, kwa sababu mpira wetu wa Afrika hautofautiani. Yaani siasa utakazokuta Tanzania ndo zile zile ziko Misri, ndo zile zile ziko Morocco, ndo zile zile ziko sijui Ethiopia na sehemu nyingine yoyote ile. Utakuta siasa ni zile zile. Sasa tofauti yako tu itakuwa kwenye quality ya wachezaji. Lakini pia hizi timu zetu za Simba na Yanga hazijawahi kuaga na makocha wapya wenye experience kubwa na mpira wa Afrika. Zaidi ya Simba wameleta Benchika, lakini kina Patrick Aussems, kina Sven Vandenbroeck ambao wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa, hawakuwa na experience kubwa kwa kiwango hicho. Kwa hiyo kwenye swala la experience, Simba imepata mwalimu ambaye ana experience nzuri na ana uwezo wa kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine kufikia kwenye yale malengo ambayo wameyaweka wao kama club. Lakini pia kuna sehemu nyingine ambayo inasumbua sana watu wengi, especially sehemu watu wanasema hana sifa. Unajua ukisema mtu hana sifa, maanake hana vigezo ambavyo vinatakiwa. Sasa yule mwalimu amekosa leseni yenye sifa ambazo sisi tunazihitaji, yenye sifa ambazo kwa shirikisho la soka Tanzania wanahitaji na CAF, sio?
amekosa leseni
Lakini elimu yake kichwani inafanya kazi, na vyeti ni kitu kingine na elimu ni kitu kingine. Simba amemtambulisha kama meneja wa klabu ya Simba. Unajua meneja anakaa kwenye touchline, eh? Meneja akae jukwaani. Alafu meneja anaruhusiwa kuelekeza wachezaji kwamba wewe simama pale, fanya hiki, fanya hiki, kwa sababu ni meneja wa timu, anaruhusiwa. Ndio maana sometimes mechi ikiwa inaendelea sometimes unaona kina Roy Mamu nao kuna muda anasimama. Tena nani meneja wa Yanga ndo anasimamaga sana mara nyingi. Penda sana kusimama. Nani huyu? Nani bwana, jina lake limenitoka, meneja wa Young Africans. Mara nyingi unamuonaga sana anasimama, lakini meneja anaruhusiwa kusimama, kwa hiyo hakuna hata shida.
Harrison.
Walter Harrison, yes. Mara nyingi unamuonaga sana anasimama kwa sababu sheria zinawaruhusu. Kwa hiyo naamini kwamba Simba Wamepata mwalimu mzuri. Hizi kelele za mitandaoni zitabaki kuwa kelele za mitandaoni tu, zina wakati wake, utapita na utaisha na maisha yataendelea.
Unaungana na wale ambao wanasema Simba wamefuata ubongo na sio kwamba wamefuata vyeti kwa kocha.
Simba amefuata ubongo. Vyeti havina kazi.
Vyeti?
Havina kazi. Chenye kazi ni akili ya mtu. Na Roma, na mwalimu yule Pantev ni moja ya makocha ambao wenye uwezo mkubwa sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi wanaona hawakijui au labda wanajua ila wakizungumza. Unajua yule ni mwalimu ambaye anafundishaga mchezo wa futsal.
Alikuwa
Anafundisha mchezo wa futsal.
ndio huu upi?
Futsal ni mchezo mmoja unachezwa sana Brazil, lakini pia nimeona siku za hivi karibuni Uganda pia wanacheza. Yaani mnacheza watano kwa watano.
Ile mnakuwa 10.
Ile mnakuwa 10. Ule ni mpira ambao unataka watu wenye kasi sana, watu wenye uwezo wa kukaba kwa haraka sana, watu ambao wana uwezo wa kushambulia nafasi kwa haraka sana. Na vitu vile vile ndio amevileta kwenye timu, kwenye mpira wa miguu wa watu 11. Kwa sababu hata hiyo futsal ni wachezaji 11. Ni wachezaji, ni mpira wa miguu, lakini wachezaji watano. Ila aina yake ya uchezaji wa futsal ni ngumu sana. Na ile ile ndio ameitoa kule akaleta kwenye mpira wa miguu wa watu 11. Kwa hiyo ni moja ya walimu ambao wanakuwaga na uwezo mkubwa sana sana. Na mara nyingi makocha kama hawa ni rahisi sana hata kushinda mataji. Kwa hiyo Simba pia sio tu wamepata mwalimu mzuri, lakini pia wamepata mwalimu ambaye ana uwezo wa kurejesha mataji ambayo waliyapoteza kwa miaka 4.
Hebu tuirudie hapo.
Huyu mwalimu
Tuirudie hapo.
yaani Simba sio tu kwamba wamepata mwalimu mzuri, ila wamepata mwalimu ambaye ana uwezo wa kuwasaidia kurudisha mataji ambayo waliyapoteza kwa miaka 4 iliyopita. Na huyu mwalimu kwa aina yake ya ufundishaji, kwa mfano kama wangempata labda msimu uliopita, mimi nakwambia Simba alikuwa na uwezo wa kuchukua hata ubingwa wa shirikisho.
Simba wangempata huyu mwalimu
Hata msimu uliopita wakawa naye msimu uliopita, na namna timu yao ilivyokuwa chini ya Fadlu, mimi nakwambia walikuwa na uwezo hata kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambao walifika finali.
ambao walifika fainali.
Walikuwa na huo uwezo. Ni one of the best coaches.
Unaona kabisa Simba hiyo
Mimi nakwambia tupo tutaona. Nimeona atacheza mechi ya kirafiki na Al Hilal Omdurman. Nadhani na itakuwa inaweza kuwa ni indoor game, ni game ambayo inachezwa ndani. Si watu watapata nafasi ya kuiona, lakini kuna hizi wiki mbili za international break hapa atapata nafasi ya kukaa na wachezaji wake, na kwa bahati pia wachezaji wengi wa Simba pia wako kambini. Kwa hiyo kuelekea sasa mchezo utakaofuata wa ligi tutaanza kumuona na utaona shughuli yake. Na Simba na wachezaji wazuri ambao sijaona shida yao kubwa zaidi tu wanahitaji kupata mwalimu ambaye ataunganisha na kuwa kitu hiki kimoja kiwa kwao. Huyu kocha wa sasa hivi ni kocha ambaye timu yake inaposesi mpira vizuri, lakini inakaba kwa kasi sana kuanzia eneo la katikati kwenda kwenye eneo la mwisho la mpinzani. Wanakaba kwa kasi sana. Sasa ile kasi ndio inayotakiwa, kwamba muwe na uwezo wa kuadhibu wapinzani wenu kwenye transition. Kwamba labda Simba inashambuliwa, ikipokonya mpira ile spidi yake kwenda kwenye lango la mpinzani itakuwa kugeuka kama mbogo. Ndio huyu mwalimu anachofundisha mara nyingi kwenye timu zake. Ndio huyu. Angalia mechi ya pili Simba ilipata shida kuwakaba Gaborone hapa pale Benjamin Mkapa. Ni kwa sababu Gaborone hapa nyuma, kutokea nyuma watapiga pasi either kwenda upande wa kushoto, upande wa kulia, au ipigwe pasi direct kwenda wapi? Kwenda mbele. Lakini akishapata ule mpira kiungo mkabaji, akipiga kwenda kwa namba 8 wake au kwenda kwa winga wake yoyote, spidi yao pale kwenda mbele kwenye lango la Simba ilikuwa kubwa sana. Na hicho ndo ambacho yeye huwa mara nyingi anakipenda. Ndio maana mwanzo nakwambia ni kocha mzuri sana kwenye pressing, kwa sababu hapendi mpinzani awe huru kwenye eneo lake la kujilinda. Anapenda kumsumbua mpinzani. Sasa mara nyingi ukiwa unashambulia kwa spidi, ni rahisi kumfanya mpinzani afanye makosa ambayo wewe unaweza kunufaika nayo. Ndio unakuta si mtu akagusa mpira vibaya imekuwa penati, si mtu kafanyisha dharafu mbaya imekuwa penati kwa sababu ya spidi ulio nayo. Lakini ukiwa unashambulia slow kama Fadlu Davids, ni rahisi yani timu ikafanya makosa bado ukashindwa kufanyaje? Kuiadhibu. Ndio maana Simba kuna wakati alikuwa anapata shida hata dhidi ya Fountain, dhidi hata sijui ya Coast, bado alikuwa anapata shida kwa sababu kuwakaba hawa watu ni rahisi, yani kuwakaba Simba ilikuwa rahisi kwa sababu wako very slow chini ya Fadlu. Lakini sasa hivi itakuwa ni ngumu kwa sababu kwenye transition speed inakuwa kubwa. Yanga alikuwa na mwalimu alikuwa anaitwa Sead Ramovic. Ni master pia sana kwenye transition. Ndio nyakati ambazo Yanga ilifunga mabao mengi ndani ya kipindi kifupi. Sasa hicho ndio kitu ambacho pia mashabiki wa Simba wakitarajia kwa kocha mpya Pantev.
spidi ya kutosha.
Speed ya kutosha. Yaani sasa Simba wanaweza wakapata penati nyingi zaidi msimu huu kuliko timu nyingine yoyote.
Simba
Wanaweza kupata penati nyingi msimu huu kuliko timu nyingine yoyote kwa sababu ya spidi ambayo watakuwa nayo kwenye kushambulia.
Pengine tukiachana na huko, ni tofauti gani sasa kati ya Fadlu Davids na kocha Pantev ambayo sasa hivi tunaenda kushuhudia mechi zake kwa mara ya kwanza akiwa katika kikosi cha Simba?
Usimfananishe Pantev na hivi anaitwa Pantev eh? Isiwe jina lake natamka vibaya. Dimitri. Usimfananishe yule na Fadlu Davids.
Dimitri ni vitu kwamba Dimitri
Ni vitu vile tofauti. Dimitri ni mashine nyingine ile. Ni mashine nyingine. Fadlu unaweza kusema labda robo, labda amezidiwa, labda tuseme yani Fadlu ni nusu ya yule mshikaji.
Fadlu Davids
Ya Dimitar.
kwamba Dimitari ni hatari.
Ni hatari sana. Mimi nimetazama game zake mbili hizi ambazo amecheza akiwa na Gaborone United. Ni mashine ya kazi ile.
Simba wamelamba dume.
Simba wamelamba dume by the way. Tusubiri muda utafanyaje? Utazungumza, lakini ni moja ya makocha ambao ni wazuri sana sana. Naamini kwamba katika nyakati ambazo Simba watarudi kwa kishindo na nyakati hizi chini ya Dimitri. Wengi sijaona mchezaji ambaye haruhusu aina ile ya mpira ambao wanafundisha. Wachezaji ambao na wasiwasi nao wanaweza wakajikuta kwenye wakati mgumu zaidi ni wachezaji wachache sana, na ambao pia hata kupata nafasi yenyewe hawachezi, hawapati. Hawa kina kwa mfano mtu kama nani Duchu. Unajua Duchu ni mzuri kucheza pasi, lakini sio mtu mwenye kasi kubwa sana kwenye kufanya maamuzi ya haraka. Na aina ya mpira ambao mwalimu anaipenda ni kuwa na wachezaji ambao wana uwezo wa kufikiria kwa haraka. Yaani mwalimu yote yule ambaye anapenda sana kupress, anapenda wachezaji ambao uwezo wao wa kufikiria ni mkubwa, kwamba within a few second tayari ameshafanya maamuzi ya nini ambacho anatakiwa kukifanya. Nadhani ni wachezaji wachache tu ambao pia most of them sioni hawachezi kwenye kikosi cha kwanza. Lakini akina Jean Charles Ahoua, kina Neo Maema, kina Kibu Dennis, kina Ladack Chasambi, kina Elie Mpanzu, kina Joshua Mutale Budo, Mzamiru Yassin hao, kina Yusuf Kagoma, Kante yule. Na mimi ni mmoja ya wachezaji ambao wana uwezo mzuri wa kucheza kwenye falsafa ya mwalimu vizuri kabisa na bila shida yoyote ile. Kabisa kabisa. Na Elie Mpanzu sasa hivi lazima akubali kwamba anapitia kipindi kigumu. Sasa ukishagundua kama unapitia kipindi kigumu, unachopaswa kufanya ni kuongeza zaidi mazoezi, kufanya zaidi mazoezi na kujiandaa vizuri kisaikolojia ili uweze kurejea vizuri. Kwenye quality sina wasiwasi na quality ya Elie Mpanzu, ila na wasiwasi na namna ambavyo atapokea hii pressure kutoka kwa mashabiki kwenda kwake. Kama ataichukua very personal, inaweza kumuathiri. Lakini kama ataichukua kama challenge ya kawaida kwenye mpira wa miguu, ina uwezo wa kumsaidia na akarejea kwenye ubora wake. Ule uhatari wake umepungua, lakini bado ubora anao. Kwamba bado ubora unaweza kumfanya akafanya mambo makubwa ndani ya uwanja. Ingawa sasa kidogo kuna vitu vimepungua, especially kwenye maamuzi ya mwisho. Lakini hizo ni changamoto ambazo zinamkutaga mchezaji yoyote. Nakumbuka hata wakati Cristiano Ronaldo amejiunga na Al Nassr, alikaa karibia mechi 7 hajafunga hata bao hili moja, lakini pia alikuwa bado hajafanya kitu cha maana. Lakini this time around kwa namna ambavyo anacheza, pengine Elie Mpanzu anaweza kurejea pia, kwa sababu hata Ronaldo pia alikaa karejea vizuri na akafanya mambo makubwa. Kwa hiyo hata huyu Elie Mpanzu naamini ni kitu ambacho kinawakuta wachezaji wengi. Kwa hiyo ana uwezo wa kuja na kurejea. Bado Elie Mpanzu ni mchezaji hatari sana. Na nimeona kuna watu wanamfasha sio na Pacome sio na nani. Elie Mpanzu hupaswi kumfasha na mtu kama kina Pacome. Elie Mpanzu ana vitu vingi kuliko kina Pacome.
Kwa hiyo yupi ambaye ni bora zaidi?
Mimi kwa mfano kaniwekea bora nimchukue nani Elie Mpanzu kuliko Pacome. Unajua ukiondoa pasi, ukiondoa ile uwezo wa kukimbia eneo kubwa la uwanja, hakuna kitu kingine ambacho Pacome anafanya unasema hiki ni very special ambacho Elie Mpanzu hawezi kufanya. Ni uongo.
Vipi kuhusu numbers za kuscore?
Sasa numbers, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuchambua mpira kupitia takwimu pekee hakutoshi. Na kama unachambua mpira kwa kutumia takwimu pekee, wewe bado mpira hujui. Kwa sababu mpira ni zaidi ya takwimu. Unajua takwimu ni sehemu ndogo sana mpira wa miguu. Sehemu ndogo mno. Mnaweza mkacheza dakika 90, dakika 89 mkapata bao moja. Automatically kitakwimu mnaonekana mmefanya vizuri kuliko nani? Lakini kumbe nyinyi mmecheza mpira mkubwa. Umeelewa vizuri sijui? Mmecheza mpira mkubwa. Kwa hiyo takwimu ni sehemu ya matokeo ya mpira wa miguu, lakini ni sehemu ndogo sana ya matokeo. Ni sehemu ndogo sana ya kuamini kwamba hii kitu sasa kimekamilika.
Na wanayanga wanasema Pacome ni X factor pale ambapo timu imebanwa anaweza kakupa matokeo muda wowote.
Yaani unajua ni kwa sababu Pacome anafanya vile ambavyo mashabiki wanavipenda. Atampiga mtu chenga, atampiga mtu kanzu, halafu sometimes anafunga kama hivyo. Lakini vipi kuhusu wachezaji kama kina Max Nzengeli? Hawatajwi kwa sababu hana hizo darizi, hana hizo tabia za kupiga piga watu chenga, kuoka watu matobo na nini, hana hivyo vitu. Lakini pia hajafanyiwa promotion kubwa kama Pacome anavyofanyiwa promotion kubwa. Yanga walijitahidi kumfanyia promotion Chama lakini ilishindikana, si ndio? Ikafeli. Sasa sometimes kwenye mpira tukumbushane tu taratibu. Tangu Pacome amekuja Yanga, ameanza kuwa mchezaji muhimu mwishoni mwa msimu uliopita na mwanzoni mwa msimu wa kwanza anacheza Yanga. Msimu wake wa kwanza, miezi sita yake ya kwanza ndo alifanya vizuri. Miezi sita ya pili hakufanya vizuri. Msimu uliopita amefanya vizuri mwishoni mwa msimu, hakufanya vizuri mwanzoni mwa msimu. Kwa hiyo siwezi kusema ni mchezaji bora kwa kiwango hicho, kwa sababu kuna nyakati ni mchezaji wa nyakati, kwamba kuna nyakati atafanya vizuri, kuna nyakati hafanyi vizuri, kuna nyakati anafanya vizuri, kuna nyakati hafanyi vizuri. Lakini Elie Mpanzu unao tangu amejiunga na klabu ya Simba, walau consistency imeonekana. Yes, kuna vitu vimepungua, kwa maana ile hatari imepungua kwa msimu huu, lakini bado ni mapema, ndo kwanza mechi mbili wamecheza ya ligi na ilikuwa nasubiri kucheza mechi ya tatu tuone. Kwa hiyo hizo ni hali ambazo huwa zinatokea. Umeona? Kwa hiyo chochote kinaweza kwenda kutokea, lakini kumfananisha Pacome na Elie Mpanzu ni kumkosea tu Elie Mpanzu. Kwangu Elie Mpanzu ni mchezaji bora zaidi na hatari zaidi kuliko Pacome Zouzoua.
Kwako
Elie Mpanzu ni mchezaji bora zaidi na ni mchezaji hatari zaidi kuliko Pacome Zouzoua.
na tuishi na hilo.
Tuishi na hiyo vizuri.
Takwimu hazimachi.
Takwimu achana nazo hizo. Takwimu ni sehemu ndogo sana. Kwangu siwezi kuzitumia kuaminisha watu kwamba huyu sasa ni mchezaji bora kuwahi. Kwa sababu tu amefunga mabao mengi labda au ametoa assist nyingi. Laudit Mavugo aliwahi kuja hapa amefunga mabao sio 15. Amemaliza msimu na Simba amefunga mabao 4. Sasa wewe haya kama ulikuwa unaona takwimu zake sawa zinaweza kumbeba, ziko wapi? Zimembeba wapi? Yaani kuna ubora wa mchezaji, kuna takwimu zake. Ni vitu viwili tofauti. Ubora wa mchezaji una stand, lakini takwimu zinaweza kupanda na kushuka, lakini ubora wa mchezaji yani uko pale pale yani. Kapombe mtegemee, naamini akifiti vizuri kwa huyu mwalimu mpya Shomari kufikisha bao 8 kwa msimu ni jambo ambalo linawezekana. Kante, Shomari Kapombe kumaliza msimu na bao 8 inawezekana. Kuna ule midfield wao Alassane Kante, moja ya viungo wazuri sana, zile 1 2 ta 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 zile. Hey, ni hatari sana. Chini ya mwalimu naamini mmoja wachezaji ambao watashaini sana. Lakini pia yupo Jenchaza Hua, yupo Elie Mpanzu, namtarajia pia mambo makubwa sana. Yupo Neo Maema, natarajia mambo makubwa sana kutoka kwake. Alafu kuna Rushine De Reuck, ni mmoja wa watu ambao mtaalamu mwenyewe. Anthony Mligo namtegemea sana. Kwa sababu Mligo ni wachezaji wazuri sana kwenda mbele kushambulia, lakini mzuri sana kwenye kukaba. Sasa wachezaji wale wa aina ile kwenye mbinu za mwalimu kama huyu wa Simba sasa hivi Dimitari yule, manake akisogea mbele kwenda ku overlap, akirudi hawezi kurudi kama fullback, lazima atarudi kuact kama midfield. Manake tayari eneo la katikati linakuwa lina watu wengi. Ni miongoni mwa wachezaji ambao watatumika effectively chini ya mwalimu mpya naamini.
Tumecheza mechi kadhaa za ligi kuu, lakini pia kombe la klabu bingwa na ngao ya jamii. Usajili gani ambao unaona mpaka sasa hivi wewe hujauelewa kabisa kwenye mechi za Simba na Yanga?
Kwa upande wa Simba, usajili ambao sijauelewa, sasa wa nani? Nadhani wengi ni hao wazao wa Tanzania. Lakini kwa wale wa kimataifa ambao wamepata nafasi za kucheza, walau kila mtu ameonyesha kitu kidogo kwa nafasi yake. Lakini kwa watu wazao, wachezaji wetu waliotoka kwenye soka la ndani yao sasa, kuna wengine bado tunasubiri kuwaona zaidi. Lakini nilitegemea wao kuja kustruggle moja kwa moja. Lakini kwa wachezaji wa kimataifa walau wengi wao wamejitahidi kuonesha uwezo mzuri, pamoja na kwamba wamepata dakika chache za kucheza. Sina ambaye nina mashaka naye.
Upande wa pili
Kwa maana ya Yanga, nafikiri msimu ndo msimu ambao Yanga imesajili wachezaji ambao Wameshindwa kuonesha walau hata nusu ya uwezo wao ambao tunawajua mpaka sasa.
Mpaka kina Andri Boyel.
Nikwambie kitu kimoja, na mtu atanielewa atakavyonielewa yeye, I don't care. Inawezekana msimu huu Yanga ikawa ndo timu ambayo imefeli zaidi kwenye usajili, pamoja na kwamba imesajili wachezaji ambao wanatajwa sana kama wachezaji bora. La, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna hata mmoja mchezaji mpya wa Yanga ambaye ameonesha tu dalili kwamba ana kitu bora kwenye miguu yake.
Hujaelewa kabisa.
Mpaka sasa hivi hakuna hata mchezaji mpya wa Yanga kwa wachezaji wa kimataifa ambaye ameonesha kwenye miguu yake kwamba ana kitu bora ambacho kinaweza kuleta utofauti kwenye Yanga ya sasa hivi. Ekuwa anapoteza poteza tu mipira ovyo ovyo, haeleweki anachokifanya bado. Sasa yule Kouma yule ndo basi, yani hata sielewi kabisa.
Mbona kama mkatia tamaa kabisa.
Of course yule Musa Balako Akouma, Musa Balakonte nimewakatia tamaa totally.
Kabisa.
Kabisa nimewakatia tamaa. Sioni kama wanaweza kuamka.
Kouma na Balakonte
Kouma na Musa Balakonte sioni kama wanaweza kuamka na kufanya kitu. Wale bana sijui. Sijui, lakini nimewakatia tamaa. Andy Boyeli pia the same. Ukimtazama anavyocheza, anavyokosa nafasi.
kama anatajwa tajwa hivi anakuja kuja, wananchi wanamuelewa.
Anakuja kuja wapi, amefanya kitu gani? Anakuja kuja wapi, anafanya kitu gani? Unataka tuanze kuwadanganya watu. Tuwadanganye watu. Ukweli mimi kwa wachezaji wote wa Yanga wa kimataifa sijaona mchezaji ambaye mpaka sasa hivi ameonesha dalili kwamba sasa anakuja kufanya kitu bora ndani ya Yanga.
Hata mmoja.
Sijaona hata mmoja. Mimi hakuna ambaye amenishawishi. Hakuna hata mmoja ambaye amenivutia kwa wachezaji wapya wa Yanga kabisa mpaka sasa hivi.
Kabisa.
Labda ngoja tuendelee kuona game zinazofuata, pengine wanaweza kuja kunishawishi, lakini kwa sasa hivi mimi sijaona hata mmoja ambaye amenishawishi, ambaye ametengeneza mazingira ya kuamini kwamba huyu mtu ana kitu special. Yanga bado inategemea wachezaji wa wale wale wa zamani.
Wale wa zamani kina Pacome
Kouma ndo mpaka sasa hivi kucheza yenyewe mpaka umtafute kwa tochi, yani anacheza atacheza wapi? Umeona eh? Kwa hiyo yani sielewi.
au mfumo bado haujatiki ndio sababu hawaonekani.
Mfumo jetiki gani wewe, mchezaji mzuri anaonekana tu. Yaani wewe nikwambie mchezaji mzuri kwa mtu anayejua mpira anamuona siku ya kwanza tu akiingia uwanjani. Anaona hii hapa mali ipo ipo. Kama mali hakuna hakuna inaonekana. Kama ni mtu kwamba ile unasema huyu afadhali kidogo pia inaonekana kama huyu afadhali kidogo. Lakini kuna mtu ambaye bana achezi vizuri, achezi vizuri. Mimi nitakwambia kitu. Unajua Musa Balakonte nilikuwa napita kwenye ripoti moja hivi. Alikuwa mchezaji wa 100 kati ya wachezaji ambao wamekuwa na wame.